Makamu mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa wa wilaya ya Kinondoni Bwana Mohamed Mawala amesema kuwa anazo taarifa kwamba zoezi la uwekaji anwani za makazi maarufu kama postcode katika wilaya hiyo kwenye serikali za mitaa mbalimbali linaendelea vyema licha ya changamoto kadha wa kadha katika baadhi ya mitaa. Akizungumza na Kurasa, Bwana Mawala ambaye pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tegeta amesema zoezi hilo limefanikiwa kwa zaidi ya 90% ndani ya mtaa wake kutokana na yeye kushirikiana na mabalozi kwenye mtaa huo.
Nimepata changamoto nyingi kwamba watu wengi walikuwa na zoezi lilipofika, kila mmoja alikuwa anatamani kwenye baadhi ya mitaa kila mmoja alikuwa anatamani jina lake ndio liwe sehemu ya kuwekwa kwenye eneo hilo. Lakini kwetu sisi mtaa wa Tegeta niliwatumia mabalozi na nikawapa maelekezo yaliyonyooka juu ya serikali inataka nini katika zoezi hili. Tuondoshe migogoro kwa kuhakikisha kwamba barabara zinazofahamika tangu muda mrefu na tayari zishakuwa titled basi zibaki kuwa vile vile kwa majina yale yale. Lakini pia mitaa ambayo inafahamika hakuna ulazima wa kuita majina mengine wakati mitaa ishakuwa tayari inafahamika muda mrefu.
Swala hili limeenda vizuri sana katika mtaa wetu, hasa mtaa ambao unaongozwa na Mohamed Isa Mawala. Hakika jambo limeenda vizuri, ila changamoto ndogo ndogo lazima ziwepo katika mataratibu kama hizi. Ila cha kushukuru kwamba katika huu mtaa 90% zimeenda vizuri, changamoto zilizokuwa ni ndogo ndogo sana ambazo zinaweza kufanyiwa marekebisho.
Tuendelee na Kurasa. Shughuli za kilimo na ufugaji katika kata ya Didia, halmashauri ya Shinyanga, zimetajwa kuwa ni chanzo cha utoro wa wanafunzi kushindwa kwenda shule kutokana na baadhi ya wazazi kuwatumia kama nguvu kazi mashambani wakati wa masomo na wengine kuchunga mifugo. Baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi Didia, halmashauri ya Shinyanga, wanazungumzia adha wanayoipata kutokana na baadhi ya wazazi kuwatumia watoto wao kama nguvu kazi kwenda kulima shambani pamoja na kuchunga mifugo wakati masomo yakiendelea na kukosa muda wa kujisomea, huku walimu wakisema changamoto hiyo imekuwa ikisababisha utoro kwa wanafunzi.
Tukirudi nyumbani au tumeenda kuchunga, tukirudi nyumbani akili imechoka, tumerudi tunalala, hatuna muda kujisomea, unaona. Kwa hiyo tunakuwa natukuta hata wanafunzi na mara nyingi tunafeli.
Watoto wanakatazwa kuja shule, wanaambiwa nenda ukalime, wanaambiwa nenda ukachunge. Inakuwa mtoto naye hata hajisikii vizuri, anaambiwa nenda ukalime, mtoto anaambiwa nenda ukalime. Baada yake anakuja kuwa ufaulu wa chini, alafu baadaye mzazi analalamika.
Shughuli za kilimo, shughuli za kuchunga mifugo zinasababisha utoro wa wanafunzi, na hasa hata katika ujifunzaji madarasani unakuta mwanafunzi anapokuja unakuta mwalimu tayari yuko mbele.
Kwa hiyo kama mtoto yuko kwenye umri wa kuenda kusoma shule, mwache aende kusoma. Sisi kama wazazi ambao tuna majukumu hayo, tuende kwenye masuala ya, sababu kilimo ni sehemu ya chanzo cha mapato. Kwa hiyo tuende tukafanye masuala ya kilimo.
Wakati mwingine unakuta baba anasema leo mchungaji hayupo wa kwenda kuchunga mifugo, wewe fulani acha kwenda shule, baadaye uende ukachunge nani kondoo au ng'ombe.
Tunawachukulia hatua, wengine tunawapeleka mahakamani, tunafanya kwa wale ambao tunajiridhisha na tunapata taarifa kwa wakati. Lakini kama nilivyosema, matukio haya mara nyingi yanafanyika kwa level ya familia.
Kazi kubwa tunayoifanya ni kuelimisha tu, kwa sababu elimu ni kitu endelevu, sio cha kuleta mabadiliko kwa papo kwa papo, lakini tunajitahidi kwa kiasi kikubwa na vitendo hivi vinaenda vinapungua.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Mburahati Madoto wamemwomba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuingilia kati suala la ujenzi wa choo cha soko hilo kutokana na kuchukua muda zaidi ya miaka miwili sasa bila kumalizika kwake, na wao kuendelea kuteseka kwa kutumia choo ambacho kinahatarisha usalama wa afya zao. Wakiongea na EATV, wafanyabiashara hao wamesema choo hicho kilichopo kwa sasa hakina hadhi kwa matumizi ya binadamu kutokana na kujengwa kwa kutumia mabati na kutumika na idadi kubwa ya watu, jambo ambalo ni hatari kiafya, huku viongozi wakishindwa kusema ukweli nini kinakwamisha ujenzi wa choo kipya.
Kwanza banda lenyewe lile la choo linaweza likatufunika wakati wowote, na vile vile ile kero ya umeshikwa na haja, unakuta mtu anaoga, ndo kwanza anaoga, we haja kubwa imekukamata, inabidi ukae usubirie. Hii ni kero kubwa.
Wametujengea choo, sisi tunasema ni choo gofu.
Wametuwekea karo, makaro hawajatoboa, ndio maana tunasema ni choo gofu. Wakatuweka vifusi kule, vimekuwa kama vichuguu. Sisi sasa wanachotaka kwetu sisi kwamba wanataka mapato yao, sisi tuwalipe, ila sisi tuendelee kuwa wanyonge.
Choo kimezungukwa mabati. Mimi mwenyewe babangu nishawahi kwenda chooni, nimeshikwa, nafika kule mpaka bati limenikata. Kwa hiyo tunatumia kwa kuwa hatuna mtu wa kutusaidia. Lakini kama serikali itaona malalamiko yetu, inaweza ikatusaidia, basi tusaidie. Hakuna kiongozi anaweza akajisaidia kwenye choo kama kile. Tunazalilika kwa wastani. Unaweza ukaingia chooni mara na mwanaume naye kaingia.